But of course, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice French Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. As you know, sisi ni watu ambao tunakuletea wale watu ambao una ndoto ya kukutana nao. Unawezekana huna uwezo wa kuwafikia, lakini sisi tunakusogezea kupitia kipaza cha Manara TV. Utawaona, lakini pia DM zako ambazo unakuwa unatumia, maswali pia ambayo unakuwa unatamani tuwaulize, tunauliza pia. Tuko na P Square wa Bongo, sijui kama hilo jina wanalipendelea sana, ila hawa jamaa wanaitwa Mu na Twa. Yaani hawa watu wawili wanatengeneza kundi moja la mabantu. Nadhani unawajua na kuna story nyingi sana ambazo unatamani kusikia kutoka kwao. Sio nianzie wapi SSB? Toa vipi?
Kama kawa bro, sijui.
Kama kaa.
Alhamdulillah.
Kwanza tuseme alhamdulillah kama ambavyo wanaanza. Watu wengi sana tunatamani kuwaona hivi ambavyo mlivyo hadi sasa.
Asante.
Sababu kuna watu wengi wameanza, makundi mengi yanavunjika. Back in the days bado tunaona mko wawili. Kitu gani hasa ambacho pengine mnajitahidi sana, yani mna maintain ili isije ikatokea mkavunjika kama watu wengine?
Cha kwanza ni Mwenyezi Mungu namshukuru kwa sababu huenda yeye ndo ana maamuzi kwa lolote leo, sio? Kwa sababu yeye ndo anaona mema, analiona jema na analiona baya. Kwa tunaamini huenda analiona jema kila siku kwenye maisha yetu. Ndio maana kila siku Mungu anatubariki kuwa pamoja, si ndio? So sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na pia tunajilinda kutokana na changamoto zile ambazo tunaamini hizi zinaweza zikatufanya maybe tukawa tofauti. So hivyo tu my brother. Yeah.
Last time Mu tunakutana, tulikutana Kigoma na Festival mara mwisho kabisa mimi na wewe. Performance ilikuwa kubwa sana, vibe ilikuwa kubwa, suruali yako ikawa imechanika. Sijui kama unakumbuka.
Ndio unanikumbusha na nishakumbuka kabisa, nishakumbuka.
Unakumbuka ile? Kama kaa lakini.
Alhamdulillah, namshukuru.
Bwana Mu, nimesikia view watu kuhusiana na kundi kuendelea kwa pamoja na mnaendelea kufanya vizuri sana. Hasa wewe kitu gani ambacho unazingatia unaona nisimkwaze labda Twa, nisije nika nini? Waga unazingatia vitu gani ili msigombane?
Cha kwanza kuheshimu kazi, kwa sababu naamini kabisa kazi yangu ndio inanifanya mpaka leo hii mimi naishi, mpaka leo hii mimi nakula, mpaka leo hii mimi nalipa kodi.
Okay.
So hiko ndio kitu kikubwa ambacho nachozingatia, kuheshimu kazi yangu kwanza. Na chengine, unajua sisi ni binadamu, kila mmoja ana kasoro zake. But najua weakness ya mwenzangu, anajua weakness yangu, na najua siwezi nikafanya kosa ambalo najua likamfika kabisa, kwa sababu na tushakaa muda mrefu na tushafahamiana. Kila mmoja anajua
Almost 5 years or more than.
miaka 10, miaka yani nakaribia 10 au tushatimiza 10 tayari. Yeah, so kila mmoja ameshamjua mwenzake. Nafikiri tunajilinda katika namna ya kila mmoja kumfahamu mwenzake na kutokupishana katika namna yoyote ile.
Saa sisi ni binadamu eh. Hata mimi na mwanangu SSB tukikaaga maybe ofisini na nini, kuna sometime tunagombana. So unajua kuna hivi na hivi, labda naweza nikamwambia hivi, huyu akafanya tofauti na nini, tukazinguana kibinadamu. Labda kuna moment ambazo huwaga zinatokea, mnaona kabisa hapa tunakuelekea, kila mtu atafanya mambo yake tu.
Yaani utauliza, unaweza shangaa interview nzima unamaliza kisa hiyo topic.
Tunamalizia.
Yaani shortly ni kwamba mipango tu ya Mwenyezi Mungu and tumshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu na imani huenda tukawa tumejenga imani sasa hivi kwa makundi mengi sana.
Okay.
Tamani toka Mabantu ionyeshe kwamba inawezekana. Pia kuna makundi mengi sana yanajitokeza kwa kuona kwamba kumbe inawezekana kuwa pamoja, au sio, na kutokugombana. Huenda zamani watu walikuwa wanafanya kiurafiki zaidi kuliko kibiashara.
Okay.
So sometimes sasa hivi hata yale mtu hata wanaweza wakakozana kiurafiki, ila wakikumbuka kwamba kuna biashara, so lazima biashara iendelee, au sio? So si binafsi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hii yote inaendelea, hii ni mipango tu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ya tuseme tu hivyo, yani tukisema tuulize why, mambo itakuwa mengi, ila mwisho wa siku bila Mungu mwenyewe kuamua kwamba nyie muwe, yani hamwezi mkawa. Yani hata mjizatiti vipi, Mungu tu akishaamua nyie muwepo mtakuwepo. So mimi naamini vingi sana vilikuwa maybe vina nguvu zaidi ya hata sisi, au vilikuwa maybe vina uwezo hata sisi, yani zaidi yetu sisi. But viko wapi? So Mwenyezi Mungu aliamua maybe Mabantu wawepo na watakuwepo na hivyo tu.
Sawa, watu wanapenda sana energy yenu, the way jinsi ambavyo mnafanya kazi. Mungu hapa amenikumbusha kitu eh. Mko pamoja since miaka 10 hivi. Energy mlokuwepo nayo, mloanza nayo ndo hii hii. Na watu wanapenda sana kazi zenu. Consistency Twa na Mu.
Kwa Kiswahili
Consistency, yani ni ile Consistency ni yani ni namna ya kumaintain.
Okay.
Yeah, yani namna
Kwa maintain na consistent ni vitu viwili tofauti, alafu yote Kiingereza.
yeah, yani sasa hapo na
Mimi nataka hiyo utaja kwanza consistent. Nataka maana yake kwa Kiswahili.
consistency kwa Kiswahili. Yani
Usio kakata hiyo.
yani ni uwezo, yani
Kwa kuhimili jambo.
uwezo wa kuhimili jambo kwa muda mrefu.
Okay.
Aha.
Niulize kwa Kiswahili.
Sawa. Mmekuwa mkifanya vizuri kwa muda mrefu sana tu.
Okay.
Muda mrefu tu.
Ndio.
Tumeona baadhi ya wasanii wanakosa hiyo consistency. Mimi naomba niseme kwa Kiingereza.
Sawa, sawa.
Yeah. Nyie mnafanya nini?
Ndio utarudi pale pale. Sio kama tuna uwezo kuliko wengine. Au sio kama maybe tunafanya zaidi ya wengine. Inawezekana tumechukulia hii biashara then tunaifanya kama yani kama mtu leo unavyoheshimu yako tume nini hapa hamna moyo leo ulivyokuwa unahakikisha paka tuwepo eneo la tukio tuweze kulifanyia hii swala.
Okay. Sure.
Wao umepigania hii. Huenda hii ni kampuni ya brother Manara, si ndio? But unaipenda kazi yako. Ndio maana umekuwa na kila sababu ya umeacha hata maybe gari huko, uchukue hata usafiri ambao mradi uweze kuwaisha kufika eneo la tukio, si ndio? So hiyo ambao ndio huenda tukawa tunao sisi. Hiyo. Yeah.
Tuliona last time show zilikuwa nyingi sana. Show zilikuwa nyingi afu mawe yalikuwa yanatoka back to back.
For sure.
Mawe back to back leo hivi nini mara mkatutolea EP. Yaani vurugu zikawa nyingi yani. This time kama kuna namna fulani tumerudi nyuma tunatoa nyimbo kwa mikakati.
Sisi labda utakuwa umehesabu vibaya. Ndio mwaka huu. Si mwaka huu tumeachia EP au sio? Na zinadondoka back to back.
Ndo mwaka huu. Okay.
Yaani si mwaka huu tumeuchapa sana. Yaani tumeugaragaza. Mwaka ujue ulikuwa unataka kulete ukenge. Sisi tukauletea umamba. Kwa hiyo sisi tunazichapa tu mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka ambao tumezichapa sana. So sio mwaka jana, yaani kuanzia mwaka huu. Mwaka umekuwa mrefu eh. Mpaka wewe umesahau.
Alafu mimi mwenyewe bado nimesahau tu. Yaani naona kama huu mwaka mwingine hivi.
Mwaka huu mwaka dume, kwa hiyo lazima ukuchanganye kidogo. Umechanganya watu wengi sana. So namshukuru Mwenyezi Mungu tumeenda nao hivyo hivyo kimamba.
Sawa. Kwenye Dorime nyimbo inaitwa Dorime?
For sure.
Dorime, Doreme.
Dorime.
Dorime. Bana, kwenye Dorime kuna kipande ambacho this time around kila mtu ukikutana naye anakwambia hivyo hivyo. Usituletee ushauri mwingi.
Punguza ushauri watu
Watu punguza ushauri, watu tuna plani zetu. Bana, status, kwenye status nimeona sana hiyo kitu.
kabisa.
Mimi kitu ambacho mwenyewe nilikuwa natamani kujua ni na wewe ulisikia sehemu aliyeimba, I don't know kama ni Mu au ni wewe tu, aliyeimba hiyo line naye alisikia sehemu kama tulivyoanza kusikia.
Yeah.
Sasa mimi nimesikia kwenu.
Okay, nitakwambia kitu kimoja. Mfano neno mai si unalijua?
Yeah.
Unajua. Neno wangu si unalijua?
Maneno ambayo yapo.
Yapo au sio? Ila sisi tulikuja na nyimbo inaitwa Mai Wangu au sio?
Noma.
Na ikawa noma na ikaja kuwa kama msemo kabisa kwamba mai wangu, unajua zile. So inawezekana vitu vikawa vipo but unavichukuaje na kuvileta kwenye huu muziki. So haya ni maneno ambayo yapo. Yani hapo kila siku Mungu tunacheza nao, kila siku Mungu hapa hapa yanapita, tunaongea, tuna nini, but kuyatengeneza na kuyafanya kwa biashara ndio kitu kingine. Yeah. But when it comes kwenye swala la kuna mstari mwingine ambao naupenda sana. Yani unasema pesa imekosea njia. Pia ni mmoja ya mstari ambao naupenda sana. Na huu mstari nakumbuka kuna siku nilikuwa nyumbani, nilitembelewa na brother wetu Sheta.
Seta.
Uko wapi kane? Nikamwambia niko nyumbani. Akasema napita. Ni brother yetu sana. Alikuja kunisikilizisha nyimbo yake moja kali sana ambayo tumefanya nayo. Naye inshallah itatoka. Alikuja kunisikilizisha hiyo siku, nilisikiliza hiyo siku hiyo tukatamani kutia verse. So tumekamilisha tayari.
Okay.
So inshallah inaweza ikatoka very soon. Kwa hiyo wakati ananisikilizisha akapita brother wetu mwingine Barnaba.
Okay.
So Barnaba alipopita, Sheta akamgusa, umetupita hapa, unajua zile.
Classic.
Hapa najua utakuwa unajua Mpogoba. Baba mimi natoka site, unajua zile. Natoka site kwenye mjongo wangu. Ambaye nipo na mdogo wako hapa, toa mabantu. Ambaye nipe simu, unajua zile. Alivyonipa simu akaanza unajua Barnaba mtu charming sana, unajua zile. Mdogo wangu na mjengo wangu.
Nitafutia nchi.
Ana golfa zake kule kama mbili zile anazinyoosha. Tukaona tunaona alikuwa anaonyesha Sheta. Sababu alikuwa amepost muda huo. Mdogo wangu.
Dondosha mjengo huko, unajua zile. Nataka saka anaweza taka juu naika basi, unajua zile. Si unajua mdogo wangu pesa imekosea njia, unajua zile. Pesa imekosea njia mdogo wangu. Kwa hiyo pesa imekosea njia ni kama imekuja kwa mtu ambaye sio sahihi.
Yaani imekosa pa kwenda.
Kwa hiyo mdogo wangu nataka, yani pesa imekosea njia, kwa hiyo kazwa nayo. Kazwa nayo mdogo wangu. Kaambia bro hiyo noma sana hiyo. Pesa imekosea njia noma, nimeipenda.
Nimeipenda hiyo.
Kwa hiyo baada pale ina click kwenye kichwa changu. Pesa imekosea njia, pesa imekosea njia. So mimi nakwambia kitu moja, mimi Barnaba ni mtu ambaye namfuatilia sana. Yaani mimi ni mmoja msanii ambaye namchukua sana, yani sana sana sana. Vitu vingi sana mimi natamani leo ajue kabla sijaondoka mdogo wake au hata mwenyewe kama hajaondoka au popote ambapo mimi si ni wanadamu bro.
Kuondoka kwenda wapi? Okay.
Tuna mengi ambayo inaweza kutukuta.
Yaani uogopagi kuisema hiyo kitu?
Siwezi kuogopa bro. Siwezi kuogopa hata siku moja. Kwa sababu mengi tumekutana nayo, kwa hiyo ni vitu ambavyo siwezi kuogopa. Na mwenyewe natamani hata mwenyewe brother asiogope. So ajue tu ni mtu ambaye mimi namfuatilia sana, nampenda sana. Yaani nampenda sana, ni mtu ambaye kwanza ana moyo mzuri sana, ni mtu ambaye katusaidia sana mabantu. Yaani alhamdulillah ni mtu ambaye wewe angekuwa maybe labda mtu mwingine, madogo nimewasaidia, mnabidi mfanye, unajua zile.
Yeah, sure.
But sidhani kama hata siku moja kishawahi kwenda kwenye interview kaongea kama mimi mabantu maybe washawahi kufanya hivi hivi nikasaidia hivi. But ni bro ambaye mimi namfuatilia sana, nampenda sana.
Sawa. Dorime kwenye line ambazo umepita Mu, kitu gani hasa labda pengine ambacho wewe binafsi unakipenda? Mu ametuambia kuna hizo line moja atuambia imetoka kwa Sheta na nini.
Naweza nikasema acha show babana, ukihitajika utaitwa.
Bwana.
Yeah, mimi ni mtu ambaye mara nyingi sana huwaga napenda sana kukaa alone, alafu sio mtu wa kupenda ya low key, sio mtu ambaye napenda kujimix na watu, si kwa ubaya. Unajua nimeshaishi maisha mengi au watu tushaishi maisha mengi, so sometimes tunabidi tu hide vitu au tukatae vitu mradi tufanye vitu vingine. So ule mstari ni mstari ambao naupenda sana, nikiusikia huwaga mimi mwenyewe nafurahi kwa sababu
Acha shobo, ukihitajika utaitwa. Ila kama kweli.
yeah, so ni kitu ambacho unajua katika maisha ya uswahilini haya sometimes waga anatokea mtu upo kwako tu na ile wala ile mtu kaja tu bwana, huna appointment naye, huna ahadi naye yote bwana, niko napita hapa nikusalimia ndugu yangu, sio unaelewa. So ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mstari ambao mimi mwenyewe nikiusikia naupenda sana, kwa sababu ni maisha ambayo pia mimi mwenyewe napenda, siko baba, but naamini najiepusha na vitu vingi sana. Kwa hiyo nikikaa mwenyewe mimi na enjoy sana.
Uhisi labda baadhi ya artist wenzako kama wewe wanaweza kusema Mu anavimba.
Hayo nimeongelea maisha yangu mimi ya ndani au ya nyumbani. Ukija kama huku utanikuta niko FM, utanikuta nacheka na mtu, ukinikuta nje naongea na kila mtu, but ukija nyumbani kwangu mimi bro, huwezi kukuta hata mgeni kaja. Zaidi labda ya dada wa kazi ambaye anakuja kupika, kufanya usafi, akiondoka, nabaki mwenyewe tu.
Mdada wa kazi.
Bas, nabaki mwenyewe tu. Yeah, so ni maisha ambayo sio ya uvimbaji but ni ya kujiprotect zaidi.
Sawa. Na kwa kumalizia mi nimependa sana mstari wa Mu. Acha shobo bwana, ukihitajika unaitwa. Ngoja hii hapa ni link na moja kati ya tukio ambalo limetokea hivi karibuni tu nyuma. Baada ya kutoa EP yenu bwana, kipindi mnafanya promotion ya EP, bwana mkubwa Simba tuliona ni mmoja kati ya mtu ambaye naye alitia nguvu yake kwa namna fulani alisupport na yeye mwenyewe ndo alituambia na ngoma na wadogo zangu, yani sisi hatukumuuliza, ila yeye ndo alituambia mimi na ngoma na wadogo zangu. So ni kipindi kirefu sana Twana Mu kimepita. This time around tunaona kimya, na ni kitu ambacho watu wengi tulikuwa tunatarajia kwa aina ya uimbaji wa Mu, kwa aina ya uimbaji wa Twa tungepata kitu kikubwa, lakini mpaka this time around mbona hakuna?
Cha kwanza kabisa kabla sija kujibu ili jibu, nakuomba kwanza kwenye caption yenu pale YouTube isiwe Simba au Mabantu wa sinene Simba hapa husiani. Haya. Kwa sababu tuna okay, ngoja moja kwa moja niende kwenye jibu.
Tahadhari.
Au sio? It's not easy. Sisi mabantu ni watu ambao tunajua tuko too blessed. Tumefanya kazi na mabraza tofauti tofauti ambao huenda kwenye soko letu la Bongo Flava imekuwa ni ngumu sana. Basi sote tumefanikiwa kufanya nao kazi. It's not easy, au sio? Navy Kenzo, au sio Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, unajua zile.
Lakini ya Diamond haijatoka bana, usiiweke.
Na lazima tuiweke kwa sababu gani? Kama kuna mtu tu sio kufanya naye. Kuna watu wanatamani zaidi, yani wanatamani vidogo tu. Yani vidogo, yani vidogo sana wanahitaji kwa mtu anasema kabisa mimi nikipata nafasi maybe ya kukutana tu na Simba maybe nimefanikiwa. Kuna watu wanaamini hivyo. Kwa sababu kuna watu leo wanaamini wakipata shilingi 50,000 tu wamefanikiwa maisha, si ndio? So Sisi kwetu ile ni bonge moja la nafasi, kwa sababu kila mtu anajua ukubwa wa Simba. Na mengi anakuja, au sio? And pia mimi naamini ipo hivi. Ni nyimbo bora ambazo hata zikitoka mwaka 2030 zitafanya vizuri tu. Trust me.
Una uhakika tu?
Na kuna kitu aliniambia Baba Levo, mkitia verse kwenye nyimbo ya Simba, wewe hakikisha tutia mivesi ambayo hata ikija kutoka mwaka 2030 itakuwa mule mule. So
Ilikuwa ni nyimbo ya Simba, ilikuwa ni nyimbo yenu?
tumefanya nyimbo, tuna nyimbo kama 3 hivi au 4 zipo pale na wasanii tofauti tofauti. Tuna nyimbo na Mbosso, tuna nyimbo na Lava Lava, tuna nyimbo na Simba, au sio?
Yaani familia yote.
Kwa sisi wale ni familia, sisi wasanii wote ni wamoja, au sio? Kwa hiyo yote tutakaoanza kutoka kwetu sisi family life, kwa sababu kikubwa ni mashabiki zetu tu wapate muziki mzuri.
Hizo zilikuwa nyimbo zao au nyimbo zenu?
Ya Mbosso ni yeye katushirikisha, au sio? Na za Bigi katushirikisha, ipo ambayo tumemshirikisha.
Yaani nyie ndio mmeshirikishwa.
Kwa hiyo zikiwa muda wake tayari, nafikiri muda utaongea na zitatoka, kila mtu atazisikiliza. Yeah.
Kuna watu waliona kama Mu na Twa amepata nafasi kubwa sana, lakini mbona yani kama mlivyoitumia, yani hamkutakiwa kutumia hivyo mlivyoitumia.
Nataka tutumiaje ndugu yangu, tusaidie mfano ndio wewe, au sio? Wewe ndio sisi.
Sasa sio mimi.
Yeah, nani anasema hivyo?
Yani mimi ninapokea maoni ya wadau.
Kwa nani? Kwa nani?
Sasa si mashabiki wanasema Twa na Mu walipata nafasi kubwa sana.
Kwa hiyo wanasemaje mfano? Tumepata nafasi gani?
Vile tu Simba kupromote album.
Haya, mfano ndio kama wewe sasa tuzungumzie sasa hivi. Simba au sio, ka post clip au sio?
Sasa usinifunge mimi Twa.
Unajua nikwambie kitu? Nitakwambia kitu kimoja. Trust the process. Haikuwa rahisi hata kukutana naye tu. So tulichokifanya mpaka kufika pale is not easy.
Lakini kwa stages mlizofika Twa.
Kwa hiyo sasa ndio nakuuliza wewe sasa, au huyo mtu aliyekuleta maoni. Sasa vipi tufanye?
Sasa wewe anajibu kwenye comment.
Tuchukue ile, tufanye ndio tufanyaje sasa? Ndio tushapata, Simba kashaongelea kama Mbantu. You are the best, au sio? Tumefanya clip yako na atukubali.
Nakukubali.
Haya sasa unataka tufanyaje sasa? Tushafanya naye collab brother, kashatupa nafasi, media yake, nyimbo zetu zinalia na huyu. Tour zake tunafanya. Haya, sisi unataka tufanye ndio unaenda wewe hapa nakuombea wewe sasa. Ungeuliza hao, bidi mabantu wafanyaje?
Sasa wewe Mu unaonaje?
Wewe hapo. Wewe sio unaleta swali.
Sasa mimi sina jibu tu.
Okay, mwisho wa siku nikwambie kitu. Kila kitu anapanga Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mwenyezi Mungu kila mtu kamjalia riziki yake, au sio? Hata Simba leo aseme akushirikishe nyimbo 10. Hauwezi kuwa Simba. Sio, unaelewa sijui. Kama Mwenyezi Mungu ashamwandikia Simba atakuwa Simba, wewe utakuwa Mabantu. Ndio maana mtu mwingine anaweza kuwa Mabantu.
Okay.
Ushansoma? Usi expect kwamba sisi tukifanya nyimbo ya Simba basi sisi kuanzia hapo tu wakina Lema au wakina Wizkid, ushansoma sijui.
Na Burna Boy.
Ile ni baraka ambayo mtu kaamua kuongea. Mtafanya kesho na kesho kutwa vijana wengine wasipewe hizo nafasi. Nafasi imekuja, mtu kaongelea au sio, kama Bantu na akubali anatupenda. Kwa hiyo utaka maybe labda situkubali Diamond. Hiyo kanaonyesha kama yeye anatupenda au sio, na sisi pia tunampenda. Sisi ni watu ambao tunampenda sana, au sio? Maybe labda sisi hatukuanza kuongea kwamba tunampenda sana. Yeye aliongea direct kama anatupenda sana. So hiyo haiweza aenda kwamba mimi Diamond angesema anatupenda, ningemwambia anipe Rolls Royce moja, ding, anipe Escalade.
Escalade.
Hauwezi kuambia hivyo. Wewe umeambiwa unapendwa muziki wako, au sio?
Kazi zako.
Imeshaisha hiyo, au sio? Endelea na harakati zako, pambana zaidi. Kesho na kesho kutwa atokie Wizkid, au sio? Aone kazi, mfanye magoma, mambo yanaenda hivyo, au sio?
Sawa, mimi na swali moja kabisa na la mwisho nisiwachoshe sana wanangu. Mmetoka kuongea hapa pia mnaongea. Kwanza mimi tangu niwajue, speaking honest, sijawahi kuona hata Mu au Twa anajibishana na mtu. Yaani kwamba hata msanii mwenzie labda akakerwa akamjibiza nini, mimi sijawahi kuona binafsi. So kama kuna mtu ashai kuona anaweza pia akatutumia hapo kwenye comment, aka screenshot anyway akatutumia ili na mimi nijifunze kitu. So kuna moment moja iliwahi kutokea kipindi tupo kwenye Nandy Festival, ilikuwa nini ile house, kipindi mpo kule.
Okay, jumba la Nandy.
Ilikuwa inaitwa nini ile?
Jumba la Nandy face, jumba la Nandy.
Jumba la Nandy. Unakumbuka Mu?
Nakumbuka.
Ilikuwa inaitwaje ile?
Yeah. Sikumbuki lakini ilikuwa tumekaa kama kambi vya apartment.
Hey, exactly.
Yeah.
That day sisi ni moja kati ya media ambayo tulikuwepo pale, tulikuwa tunarusha kila kinachoendelea. So kuna matukio mengi sana tulikuwa tunaona, tulikaa na artist tofauti tofauti, tulipata mawazo tofauti tofauti. Kuna msanii mmoja mimi siwezi kumtaja abadan, lakini ni kitu ambacho nilikuwa natamani niwaambie back in the days, lakini nilikuwa nakosa njia ya kuambia. But hapa hata sasa hivi hapa simtaji.
Sawa.
Katika harakati zenu
Wewe ukiongea tu mimi nitajua eh.
za kuingia, mmetoka, mmekuja kwenye gari, mmebadilisha nguo na nini. Kuna msanii mmoja sisi tulikuwa tumekaa naye akasema, speaking honest, Mwenyezi Mungu shahidi, ha madogo mimi siwapendi. Msanii huyo sitaki kujua anaimba R&B, sitaki kujua anaimba hip hop na nini, mimi sitaki kujua mambo. Akasema madogo mimi siwapendi. Mimi kidogo nikachukua link kwa sababu yule msanii mimi sinamuweza. Kwa nini? Madogo bwana miayusho wanajisikia, yani kula penyewe wanakuja, yani wanachukua kidogo nini. Nisikizeni kwa makini wanangu, mimi naongea nini?
Ndio.
Yani wanaishi kimiayusho miayusho.
Ndio.
By that time sasa toa wewe ulikuwa umetoka kubadilisha nguo.
Ndio.
Wewe na mwanao munapanda munaelekea wapi sijui.
Ndio.
Of course kulikuwa na waandishi wengi pale. By that time ile moment kila mtu ilimuingia, tukabaki tuna discuss wenyewe. Kitu ambacho kilichonijia akilini kwangu cha kwanza, hivi tu anafanyaga miayusho kwa my brother kweli? Hivi kuna muda naye anajisahau. Kind of that moment ambayo ilitokea ambayo mimi nawahadisia hapa. Twa imekujengea nini?
Okay, imenijengea kwamba hakuna ambaye amekamilika, hakuna ambaye amekamilika, and nikizungumzia hiyo maana yake hata sisi pia. Mimi na mapungufu yangu, au sio? Ila inawezekana mapungufu yangu au tuna mapungufu yetu kwa ujumla. Ila haina maana kama tukiwa na mapungufu basi haipo kwenye mziki. Si ushaelewa sijui? Ehe, kwamba unaweza kama kana mapungufu ila mimi kwenye mziki nika nimekamilika. Ila mapungufu yangu nitakuwa nayo tu sehemu nyingine kibinadamu. And pia mimi ni mwanadamu kama mwanadamu mwingine. Siwezi kumfurahisha kila mtu, au sio? Kwa sababu gani? Naweza nikafanya jambo jema tu kwa njia nzuri, ya mtu mwingine akalitafsiri vibaya. Usikute chakula nilikiona kidogo, mimi nikapakua kidogo nijipakulie kidogo.
Vimba bwana, kinyama kimoja, Baba Levo anapakua minyama mingi.
Mfano nikachukua ni chakula kidogo kwa sababu tupo watu wengi, kuna waandishi wa habari pale, kuna watu wengi, kuna yani kila mtu ana yale. Nipakule kiubinadamu sasa, unajua labda nipakue kidogo nile, au sio? Imani wengine waweze kupata. Ila mtu mwingine anaona wanajifanyaje? Wanavimba. Mfano ningeamua kuchukua kingi pia mtu mwingine angeona kama da jamaa huyu kwa wali au huyu msanii gani unajua zile. So hatuwezi kumridhisha kila mtu. Mimi kikubwa tu nachokiomba kwa Mwenyezi, yani nachokiomba kwa Mwenyezi Mungu kila siku kwa Mungu, atupatie tu uhai mrefu, au sio, atupatie afya bora, au sio? Pia tusiwekeane nini vinyongo, au sio?
Vinyongo.
Kwa sababu hatujui kesho yetu.
Uadui.
Huenda pia hatujui au sio, hatumjui pia kiundani, so hauwezi kuibadilisha hiyo kwa sababu alishaona hiyo. Huenda tukimpa nafasi ya kutujua zaidi
Ingeongea zaidi hivi.
angeongea zaidi ya hivyo.
Okay.
So kwetu sisi tu tusamiane kwa sababu hatujakamilika.
Nyie mmemsamehe.
Of course, yani mimi wewe imagine mtu anakumaindi kisa mpako chakula kidogo.
Sasa sio chakula tu. Hata ile mienendo yenu, umeingia umetoka.
Kutembea.
Yaani umeingia umebadilisha nguo.
Yeah. Kwa hiyo haya sawa, maana pia tusingebadilisha nguo, sasa ni gani amevaa nguo moja. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha.
Mbona wao walikuwa wabadilishi kama vile?
Sasa nakwambia kitu kimoja, tunarudi pale pale kwamba huwezi kumridhisha kila mwanadamu, kwa sababu huenda tungevaa nguo ile ile, au sio kama yeye msanii gani anavaa nguo moja?
Msanii ninamheshimu sana.
Yaani shortly my brother, hauwezi kumridhisha mwanadamu. Yaani hiyo imeandikwa na itazidi kuwepo kwamba hauwezi kumridhisha, yani hauwezi kumridhisha kila mwanadamu my brother. Wewe unatujua sisi tumeishi toka, yani hatuna hizi mic, hatuna hii mabantu. Tunapika ugali, Sinza tunapika ugali au tunaita tunakula, hatuna hizi nafasi.
Hiyo Sinza. Back in the days.
So toka miaka hiyo nafikiri unatujua ni watu aina gani. So wewe unaweza hauwezi ukasema leo kwenda kwa ndugu bwana hapana, ukabishana watu kwamba hapo hivyo, hauwezi kuulizia toto. So ukweli ni kwamba sisi ni wanadamu, au sio? Hatujakamilika. Huenda kama kwetu tunaweza katumemkwaza kwa mazuri yetu, au sio? So kwa sababu mtu hadi kwa mazuri sasa umeelewa unamkwaza.
Wewe umemsamehe?
Always waga naishigi hivyo. Mimi waga naaminigi sana katika kusamehe, hata nifanywe nini. Kwa sababu na imani kabisa, ninapokusamehe leo basi hata mimi mwenyewe Mwenyezi Mungu kesho atanisamehe.
Samehe.
Yeah, so waga naishigi hivyo siku zote bro.
Nafikiri sio mbaya kwa maono yake au kwa mtazamo wake, hawezi kumzuia binadamu kuongea. But
Alafu mbele za watu, yani ujue, afu serious, sikiza nikwambie, ujue madogo, mimi siwakubali hata kidogo yani.
Sisi tunamkubali bwana.
tunamkubali, tunampenda na upendo utaendelea yani.
Tunamkubali au tunampenda, tunampenda sana. Na upendo utaendelea au sio? Kama ni brother.
Ni brother, ni brother.
Yaani wewe ni brother yetu, ni kaka yetu, wewe ndio tumemkuta kwenye mziki akatukuta.
Kabisa, kabisa.
Hapo nyie mmeanza mwaka gani?
Tufanye tu ni blaza.
Ndio brother.
Tufanye ni blaza.
Kiumri ni brother.
Nyoba brother, shikamoo.
Ni basi ni blaza.
Au sio brother, tunakuheshimu. Tusamee. Next time tutachota chakula kingi. I mean atafly, si ndio?
Lakini msibadilishe nguo tena ovyo ovyo.
Bro, mwanangu ulivyoona nazo hapa au sio? Ndio tutakazokuja nazo siku ambayo wewe utakuwepo. Kwa hiyo hatubadilishi tena nguo.
Wala mimi huyo mtu simtaji. Behind the camera yuko mwanangu sana ambaye kila siku anafanya tunadogo tuna shine SSB the graphics. Nilikuwa na Mabantu, tumepiga story nyingi sana.